Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, lakini Benchika pia ameibuka sana kwenye headlines kwa Tanzania. Abdelhak Benchika huyu ni kocha ambaye watu wengi tunamfahamu kwa CV yake namna ambavyo ilivyokubwa kwa hapa barani Afrika. Sasa kuelekea mechi ya Young Africans, Abdelhak Benchika amezungumza na kusema, nitahitaji timu ninayoifahamu katika kundi walilopo, yani JS Kabylie niliyowahi kuifundisha, akirifaa timu ambazo Young Africans ipo nazo kwenye kundi moja. Lakini akasema pia kiukweli kwa sasa imebadilika baada ya kumaliza matatizo ya kifedha, imesajili wachezaji wazuri. Hao ni JS Kabylie. Akazungumza pia akasema naiona Yanga kama imepepesuka kiubora, na kama wanataka kufanya vizuri wanatakiwa kwanza kufanya vyema kwa mechi hiyo ya kwanza nyumbani ili wasiwe na presha kubwa itakapoenda ugenini kwa pambano la pili la kundi hilo. Akasema pia changamoto kubwa ya mechi kubwa kama hizo ni kila timu inataka kufanya vizuri, kwa hiyo lazima kazi iwe ngumu kwa pande zote. Hii Young Africans ambayo Benchika amezungumza ina uhalisia kwamba imebadilika, imepepesuka, haikuwa hivyo kama ambavyo ilikuwa.
Of course Yanga bado ni bora, kilichopungua ni form tu ndo haipo.
Ah, okay. Kwa hiyo ni kweli imepepesuka.
Yes, yani kwa maana kupepesuka ni ukweli, kwa sababu unaweza ukaona mwalimu alianza na msimu ameondoka, bwana Romain Folz, amekuja Mreno Goncalves, pia ameongezeka bwana Mabedi, unajua. Lakini tunapokwenda katika mashindano ya kimataifa Justa, ni mashindano ambayo motivation ukiachana ile mna bwana, jamani, tukishinda mechi hii kuna kiasi cha fedha ambacho viongozi tunawekea nyinyi wachezaji. Ni mashindano ambayo yenyewe yanatengeneza motivation. Kwanza atmosphere ya kiwanja, uwanja ule ule wa Amani, labda ule uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa, the way wanavyokuja CAF kudecorate ni tofauti. Labda nyinyi mkicheza mechi yenu nyinyi sijui Yanga na Simba na Kiguru Nyembe, mnakutana tu pale, watu wanaweka matambara yao pale, sijui tawi la Simba nini nini, basi mnacheza mnafungana pale pia ikiisha mechi kila mmoja ameondoka. Lakini mechi za CAF ni mechi ambazo kwanza ukiingia uwanjani, the way uwanja mabango, usicheke Justa,
Hamna.
nakwambia
Yaani mkenge jinsi ulivyoiweka.
Yaani wanaweka vitambaa vyao tu.
kaka,
Sio vitambaa, kasema matambaa.
Kaguru game.
mechi za CAF huwezi kuja na kitambaa chako sijui tawi la Yanga Mbuyuni kutoka sijui wapi, huwezi kuona hiyo, sijui umeshanielewa. Mkienda kwenye mechi ya CAF mnaenda kwenye mechi kweli, yaani mechi ambayo kwanza unaona utofauti kwenye kuingia uwanjani. Sisi tuli host finali ya Yanga dhidi ya Usma, kocha huyu Benchika akiwafunga Yanga pale katika uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ule ule ambao kila siku mnaenda, lakini the way CAF of decorate unajua kabisa leo hapa kuna mechi. Hata mchezaji akija mwenyewe, bwana, leo hapa kuna mechi ya kucheza. Kwa hiyo Benchika yuko sahihi kusema Yanga ni kama vile imerudi nyuma, ni ukweli, lakini mashindano haya yana motivate mchezaji mwenyewe na kujua bwana, mashindano haya yanaonyeshwa ukiachana na chaneli hii, lakini kipo kituo kikubwa ambacho kinaonyesha mashindano. Huwezi jua kitu gani ambacho unaweza wakionyesha katika mchezo huu kikaenda kubadili maisha yako. Kwa hiyo ni mashindano ambayo mchezaji yeye mwenyewe, ni kweli hiyo fomu haipo, lakini kupitia mashindano haya, yani fomu yenyewe inanyanyuka kiuhalisia tu, na mnaweza mkaenda mkafanya vizuri.
Ya kwamba kutokana na ukubwa wa mashindano ile spirit ya wachezaji inaenda kuwa kubwa.
Yes. Mechi ya Farabat huwezi kuvaisha mechi ya Yanga na Mtibwa au sijui Yanga wafungana na KMC pale. Ni mechi nyingine kabisa.
Okay. Sawa. Right, Arthur Bada yupo kwenye kikosi cha JS. Sasa mchezaji huyu tunamzungumza ambaye tayari ana historia ya kupita huku pia. Hii inaweza ikaleta impact yoyote au anaweza kaongeza impact yoyote kwenye kikosi chake mbele ya Young Africans.
He is a good player. Na kabla ya kuenda JS Kabylie nafikiri kuwa kuna tetesi kwamba hata Young Africans walikuwa wanaonyesha nia ya kutaka kupata huduma yake, lakini tukaja kushtuka ameenda JS Kabylie. Lakini pia kwa nini tumemzungumza yeye? Kwa sababu ni mchezaji ambaye anaifahamu ligi ya Tanzania, amecheza na Young Africans zaidi ya mechi tatu, lakini pia ni mtu ambaye anacheza ndani ya kikosi cha JS Kabylie. Lakini sasa ukija kwenye kauli ya yeye mwenyewe Abdelhak Benchika kwamba ameizungumza JS Kabylie yeye kama yeye, lakini ukija Kwenye fomu ya timu, lakini pia ukiangalia nafasi iliyopo kwenye ligi, sio kwamba inatisha kiasi hicho. Yenyewe iko nafasi ya 6 kwenye ligi mpaka sasa, ikiwa imecheza michezo 6. Imecheza michezo 9, ipo nafasi ya 6, lakini pia kwenye hiyo michezo 9 wameshinda michezo 4 peke yake, sare 3, wamefungwa mara 2.
Okay.
Lakini pia hata ukija kwenye fomu ya mechi 5 za mwisho wameshinda 3, moja wamefungwa, moja wamesare. Lakini ukija kwenye mechi ya 3 za mwisho wamefungwa moja, wameshinda moja, wametoa sare moja. Kwa hiyo sio kwamba iko kwenye fomu hiyo, na sio kwamba wenyewe wamejipata kiasi hicho. Wanashika nafasi ya 6, kacheza michezo 9, lakini mtu wa kwanza akacheza michezo 8, lakini kamwacha point 7. Kwa hiyo sio kwamba wako kwenye fomu hiyo. Nafikiri labda yeye kazungumzia kwa vile ni timu ambazo zinatoka ukanda ule. Tunajua mentality ya timu ambazo zinatoka ukanda ule, ambapo kwenye michuano ya mechi za kimataifa ambapo wanakuwa na mentality ya tofauti.
Lakini kasisitiza kwamba safari hiyo hata kusajili wamesajili vizuri.
Sasa ndo kwenye kusajili kwao vizuri huko wanashika nafasi ya 6 na wamecheza michezo zaidi kuliko mtu ambaye anaongoza ligi. Na huyo ambaye anaongoza ligi kawaacha point 7. Hatuwaandamine, lakini hawako kwenye hiyo position kubwa kama ambavyo Benchika anazungumza, lakini yeye nafikiri kitu ambacho amekizungumzia ni ile mentality yao inapokuja michuano ya mechi za kimataifa, lakini pia execution ya game plan.
Hiyo picture ambayo Benchika aliyoijenga.
Mwalimu akisema nataka mkafanye hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, timu zinazotoka ukanda huu waisee, kwenye execution ya game plan mtachukiana nyewe wa Tanzania kwa jinsi ambavyo wanakuja wanazifanya kwa, yani wanafanya to perfection kiasi kwamba timu zetu zimekuwa zina struggle.
Kaskazini.
Kwa hiyo kama watakuja na mpango mkakati
Sasa sisi kama wenzetu, mwalimu akija na mpango mkakati mzuri, wenzetu wanaenda ku apply na ukawork, yani wanahakikisha huo mpango lazima ufanye kazi. Sisi huwaga inakuwa wapi?
Unaambiwa kitu kimoja Justa. Yasini ni dawa, lakini na mbio uwe nazo.
Eh?
Yasini ukisoma ni dawa, lakini na mbio uwe
Eh.
au unasema kwa kifupi unaweza ukasema Mungu na mbio.
nazo. Haiwezekani Mungu na mbio, haiwezekani Simba na ukimbiza eti umekaa unasoma tu Yasini. Unatafunwa asubuhi kweupe. Yaani hiyo Yasini hiyo wewe umu.
Unaisoma huku unauacha.
Unakimbia. Uwezo kusema eti umekaa hivi mimi eti enda nisome hiyo unatafunwa. Mimi ngoja nikwambie kitu. Kinachotofautisha sisi dhidi ya wenzetu ni quality zilizopo kwenye vikosi vyao. Ukitazama hata watu wengi, wachezaji wengi wa Afrika wanaotamba Ulaya, sio kama wachezaji wa kaskazini hawapo, lakini wengi wa Afrika Magharibi, kwa sababu timu nyingi za kaskazini zipo vizuri kiuchumi. Kwa ndio maana unakuta yani hawahamasiki kukimbilia nje. Kwa sababu mimi nakumbuka Misri ya moto kabisa, wakina Butrika wamalizia soka lao hapa hapa, watu kibao, lakini sasa unakuta Afrika Magharibi huko kama akichomoza mtu bwana anachukuliwa Ulaya hivyo. Kwa hiyo unakuta JS Kabylie wana watu ambao inawezekana isiyo quality ya hivyo, lakini hauwezi kuwa compare na hawa wenzetu.
Lakini pia Justa, unajua kwenye mechi ngumu na kubwa kama hizi, fine margins ndio huwa zinaamua mchezo. Technical ability za wachezaji kutoka ukanda huu I say ni kubwa na ni nzuri. Yaani unaweza kukuta tu ile first touch, jinsi ambavyo mtu anaua mali, anaondoka kwenye space, anaondoka faster. Sisi wa kwetu mpe mali, unakuta inampa hapa, inaenda kutua kule mpaka aje kupata tena mpira, watu washarudi kwenye position. Lakini pia IQ yao kwenye mpira ni kubwa, kwa sababu sisi tunajua Justa, sisi wengi mpira tumekuja kukuta tuna miaka 26, 27 wachezaji wetu yaani hawajakuwa kwenye ile mazingira kwamba technical ability tunafundishwa tangia huko chini, lakini pia ile IQ, tactical awareness, mechi inahitaji nini kwa sasa.
Ni hali ya juu.
Ndio hivyo vitu ambavyo vidogo inawezekana tukaenda nao bato kabisa hivi ta ta ta, lakini moment moja tu sisi tumefungwa goli na Morocco robo finali, mistake moja tu
Inaharibu kila kitu. Ndio nataka nikwambie hivyo hivyo. Osama Lamlioui yani mimi kama kuna beki nakubali katika nchi, Biki na mwenzake Baka, one of the best, na walikaba kweli kweli mechi ile. Mzee wangu alipotokea Osama Lamlioui kama kipanga kapitia Osama ile kipanga kapitia kifaranga cha kuku.
au kishando kapita na simu
Shoo! Yaani picha ya kwanza imekuja kati jamaa enda kushangilia, wale wanatazamana hivi.
Kwamba
amepita saa ngapi?
Kapitaje?
unajiuliza imekuwaje?
Alafu ilikuwa za
Kwa hiyo unakuta wenzetu wanapocheza, yani anapocheza mchezaji pia anakustadi wewe. Kumbe huyu weakness zake ziko hivi, kumbe huyu anafanya hivi. Kwa hiyo anakuja kucheza na wewe Justa, ana A, B mpaka Z.
Lakini unakuta sisi timu zetu zinacheza, of course kuna game plan inatengenezwa, lakini pia vitu vingine mnda kuvijulia ndani ya uwanja. Ndio maana bwana MD 15
Yaani ile breakdown ya mchezaji mmoja mmoja
Okay.
inafanyika tactical display kwamba okay, JS Kabylie anacheza hivi, sisi tutazuia hivi, tutafanya nini, lakini sasa kumstudy mchezaji mmoja mmoja, utastudy tu labda wale key X factors kwamba okay, let's say ndio kama hapo tumetoka kumzungumza Arthur Bada, lakini unaweza kukuta kuna mtu mwingine tu
Athabada.
Kuna mwingine kwamba pengine hata pengine.
fullback ya kulia huko
Na mimi nakwambia, mimi naambia kwangu mimi hamna mechi ngumu kwenye hili kundi la Yanga kama ile mechi dhidi ya JS Kabylie, kwa sababu Yanga inakuja dhidi ya Al Ahly tayari anamjua Imamu Ashur, anamjua Mohamed Lishanawi, yani pa kuanzia wanapo
Aliou Dieng.
Okay.
Aliou Dieng, yani pa kuanzia wanapo. Kuna mechi imeenda kucheza Justa, hebu tucheze tuone dakika 15 wanachezaje, afu yani mmetengeneza mpango kazi baada ya dakika 15 za mchezo. Sio kweli, sio kweli.
Umevurugika tayari. Okay.